Watalii 55 waliokodisha ndege maalum kutoka Ugiriki wametua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, lengo ikiwa ni kuja kufanya utalii hapa nchini, huku ongezeko la watalii likitajwa kuongezeka kwa asilimia 42 kwa mwaka. Christina Mwakatobe ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kadco inayoendesha uwanja wa KIA. Ameeleza hali ya utalii ilivyo nchini pamoja na ugeni ambao wameupokea.
Kwa jina naitwa Christina Mwakatobe, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Kadco ambao amepewa mamlaka ya kuendesha kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro. Siku ya leo mapema sana, takriban kwenye saa 12 dakika na nusu hivi, tumepokea ndege kama mnavyoiona ile pale ya Four Seasons ambayo imetokea nchini Greece kuja moja kwa moja Kilimanjaro, na hao wote ni watalii walikuwa takriban 54 Wagiriki ambao wameelekea kwenye mbuga zetu za Seronera. Wamefika na wamechukua chata ndogo ndogo kuelekea huko. Na mimi niseme tu kwamba saizi tuko kwenye high season kama mnavyofahamu, kipindi cha high season cha utalii. Utalii kwa kweli umeshamiri sana. Uwanja wa KIA tunajionea maajabu kila kunapokucha. Watalii wameendelea kuongezeka kwa wingi sana. Nikianza tu kwa data za haraka haraka, tulivyokuwa tunafunga mwaka tarehe 30 Juni, mwaka wa fedha, tumekuwa na abiria 927,000, na kabla ya uviko 19 mwaka 2019 tulikuwa na abiria takriban 780,000. Kwa hiyo mnaona dhahiri kwamba namba ya abiria imeongezeka pakubwa sana, yani tumepita zile namba za tunaita pre-COVID, namba za abiria ambazo tulikuwa nazo kabla ya janga la uviko 19. Haya ni mafanikio makubwa sana kwenye uwanja wa KIA, manake hizi tunaita ni historical data, ni namba za abiria ambazo hatujawahi kuwa nazo kwenye uwanja wa KIA. Niseme kwamba unajua idadi ya abiria inavyozidi kuongezeka wanakotoka mataifa mbalimbali, na sisi waendesha viwanja, wataalamu wa viwanja vya ndege, inatupatia fursa za kuongea na mashirika ya ndege ambayo yanatoka kwenye nchi hizo. Kwa hiyo niseme tu hizi ni fursa ambazo zimeanza, na ndio kusema kwamba huko tunakoenda mbeleni kwa ajili ya ongezeko la watalii ambao wanatoka duniani sehemu mbalimbali duniani, kutachochea vile vile ongezeko la mashirika mapya ya ndege ambayo yataenda kuchochea uchumi pamoja na kusafirishaji wa mizigo na kufungulia trade, biashara kati ya nchi na nchi.
Kwa kila mwezi tuna wageni kama 50, 55. So inaanza mwezi wa 9, 10, 11, 10 hadi 12 mwisho wa mwaka. Nchi economy ina improve sana, hata sisi kama tour operators baada ya COVID sasa tunaona kuna improvement kubwa sana, maana impact iko kubwa sana. Wageni wengi wanataka kuja hapa zaidi, especially Afrika.
I'm here to see the animals safari, the big five, and wildebeest, and I think some other animals like hyena, those kind of animals.
Why hyena? Not the other animals.
Huh? And one is leopard. Leopard is big five, right? Another one is what? Another one is smaller one, similar. How you call that animal? I forgot.
Tanzania, great place with a lot of cultures, like more than 100 tribes here, and we are willing to know a little bit of the culture and the people.